Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. For those people who have not subscribed to FJ Media, make sure you touch the subscription bell. After you have touched the subscription bell, YouTube will automatically notifying you when we upload our latest video. So you just take 1 or 2 seconds, touch the subscription bell, then YouTube will be notifying you when you upload our video. Today, leo tuko na Oliver. Oliver huyu ndio survivor.
Yeah.
Last kwa sababu ya kesho kutakuwa na maandamano ya Gen Z na tuna mark ni one year.
Ni one year sahii.
Tuna mark one year na huyu aliponea chupuchupu, alipigwa risasi akaweza ku survive. So kwanza Oliver, asante sana kwa kukuja kwa FJ Media.
Shukran.
Shukran sana, nimesema ni asante kwa kukuja kwa FJ Media.
Asante.
Tunasema ni Mungu. Unajua mambo ingine inakuwa tunasema ni Mungu.
Ni Mungu.
Bwana Oliver, kabla tuanze na mjadala, unaweza sema ilikuwa aje wewe ukajipata umepigwa risasi?
Yes. Hiyo siku nakumbuka very well, manze.
Yes.
Mi nilikuwa live on my TikTok.
Yes.
Nilikuwa na show mafans wangu wa TikTok vile vitu zina go down.
Yes.
Unajua kulikuwa na marapsha huku pande hii ilikuwa hapa nyuma ya City Hall na Supreme Court kwa hiyo njia.
Where was it exactly? Yes.
Yeah. Ilikuwa imehappen tumetoka hii pande ya Parliament, sasa tumekimbia na hii pande ya City Hall.
Yes. Yes.
Sasa mademonstrator kwa pande hii, polisi wako pande hii ingine.
Yes.
So kidogo nikiwa tu kwa hiyo harakati ya coverage kidogo nikasikia tu wa blast na nikajipata niko chini.
Yes.
Nikijishika hivi hivi hii side ya right, kuangalia hivi kwa mkono manze napata niko na damu. So hapo ndo nilirealize nimeshutiwa.
Yes. Yes.
So nikaambia wale maboys walikuwa kando yangu, manze majamaa nimeshutiwa. So maboys walinisurround.
Yes.
Boys wengi walinisurround wakaanza kuitana ambulance, ambulance, ambulance. But luckily God nani mso, ambulance haikuwa mbali.
Yes.
Ambulance ikakuja, nikaingizwa ndani ya ambulance.
Yes.
Nikapelekwa Kenyatta.
Yes.
Unapata?
Yes.
But on my way nikiwa Kenyatta, ambulance ilisimamishwa.
Yes.
Kuna kijana fulani pia, kuna mtu alikuwa ameshutiwa pia alikuwa anafaa kuingizwa ndani hiyo gari, hiyo ambulance niko ndani.
Yes.
So mi niko ile the same same day, the same same hiyo time nikipelekwa hospitali kwa hiyo ambulance.
The same same day, ile siku ulikuwa unapelekwa hospitali. Yes. Yes.
So hiyo ambulance ikasimamishwa, nikasikia so hiyo makelele hao watu ma medics wajaribu kuambia kuna mgonjwa ndani, but hawa sasa nasikia huko tu kwa background wakisema pia kuna mgonjwa mwingine hapa.
Yes.
So ambulance ikafunguliwa.
Yes.
Huyu msee mwingine aliyekuwa hapa kando, mimi nilikuwa nimelala hivi, so hivyo ambulance vile kitanda huwa.
Yes.
Sasa hapa kando huyu msee mwingine akakuja akaekwa hapa kando.
Yes.
So tukiwa on our way tu tukiendelea tu kuenda, nikasikia ma medics wakisema this one is already gone. So huyo msee mwingine sasa juu anajaribu kumguzaguza, anajaribu kumuona, anaona huyu jamaa nyoa yuko.
Sasa ni wewe. Yes. Yes.
Wakasema this one is already gone. Yeah. Sasa mimi nikiwa hapo manze, huyo jamaa mwingine amelalishwa hapo.
Yes. Sasa wewe ama huyo jamaa huwa aliingizwa?
Huyo amelalishwa hapo kando.
Yes.
Huyo alikuwa already asha die jo.
Yes.
So kidogo tuka rush mpaka Kenyatta. Kufika Kenyatta nikasikia wanasema one is dead, one is alive.
Yes.
So mse mwingine so niko na mwingine, huyo mse mwingine ama med sasa wanasema one is dead, one is alive.
Sasa hiyo nani walikuwa anasema? Madaktari, mameds.
So mimi nikachukuliwa haraka nikaingizwa hii pande nyingine, nikapigwa mascan, ma x-ray. Kupigwa hizo mascan, ma x-ray ndio wakaona kuna bullets 4 ndani ya kichwa. Unaona?
Ilikuwa rubber ama rubber bullet zina penetrate.
Ilikuwa rubber bullets but zina penetrate. Zina penetrate manze.
Kwa hivyo they can kill.
Inaua because kuna wase pia walikuwa wanashutiwa huko hivi, so unapata na maraba zina penetrate, hao wengine wako wana survive because unapata ziko zinapata organs za mwili, so wako wana survive.
Na maraba tu. Yes.
So mi ni luckily tu ni vile haikunipata, ingenipata hivi ama inipate na nyuma, wallahi singe survive, but God ni mso. Mi ilinipata hivi na kando hivi. So but nikaingizwa hospitali, nikafanyishwa hizo manini, nikafanywa
Nikuulize, hii rubber bullet ulipigwa ngapi, my brother?
Zilikuwa zenye zilipatikana kwa kichwa zilikuwa 4.
Zile zilikupiga kichwa? Yes.
So I think kuna zingine pia zilipiga zikatoka.
Nne. So in total ulipigwa ngapi?
In total zenye zilipatikana kwa kichwa zenye nikifanyiwa x-ray zilikuwa bullet 4.
Yes. Yes. Nne.
Zilikuwa 4. Zile nikifanyiwa x-ray zile zilionekana ni 4.
Yes. Zote zilipiga kichwa.
Zile zilitolewa, yeah, zilikuwa 4.
Yes.
Una get? So after hapo nimefanyiwa surgery hapo hivyo kidogo, nika at least nikaambiwa nitulie hapo hivyo kwanza kidogo. So hiyo time nikifanyiwa Nikifanyiwa surgery, unajua kuna hiyo time usiku ilikuwa busy mbaya.
Yes.
Kuna watu walikuwa wanaletwa tu, wengine unasikia tu already, unasikia wameletwa hapo, unasikia madoki ukisema this one is already gone. Mwingine unasikia, hey, this one is very critical. Unasikia sasa, unasikia lazima tu apelekwe ICU.
Unawekwa ICU. Yes.
Unaona? Cause ilikuwa tu ni room moja tu kama hii, lakini unapata sasa hiyo place ndio ni kaa theater sasa. So wasee ni wengi, unapata madokio kwa hapa wana operate huyu, mwingine ana operate hapa, mwingine ana operate hapo hivyo.
Yes.
So hiyo siku madokio walikuwa busy sana na walikuwa wengi.
Yeah.
Eh? So after hapo, after nimefanyiwa hiyo surgery, nikatulia hapo kando, nikatulia tulia kidogo.
Yes. Yes.
But kitu ilinishangaza ni kuna nurse fulani alikuja akaniambia ati nimekuwa discharged. Nikashindwa niko discharged aje and nimetolewa bullet nne kwa kichwa.
Yes. Yes.
Mi mwenyewe niko vibaya. Then hata simu sina, nimepoteza simu.
Yes.
Unaona?
Yaani ulikuwa unconscious.
Sikuwa unconscious, sikuwa unconscious. Vile simu yangu ilipotea ndakuambia tu bado.
Yes.
But saa hiyo
Simu ilipotelea huko kwa
okay, simu yangu ilikuwa hivi, nikishutiwa nilikuwa na simu.
Yes.
Nikibebwa na maboys nikiingizwa kwa ambulance nilikuwa na simu bado.
Yes.
Nikiingia ndani ya ambulance nilikuwa na simu.
Yes.
So kuna time nikiwa kwa ambulance, kuna ama medics walikuwa kwa ambulance, wakaniuliza kama kuna mtu naweza pigia. So nikashindwa sana ndapigia nani, alafu nilikuwa vibaya hata hakuna vile unaona nashindwa hata nda operate simu aje. So luckily simu yangu mtu akapiga.
Yes.
So simu that time hapana, nilikaa kidogo simu ikaring.
At that time. Saa hiyo akiuliza ndo simu ikapigwa. Yes.
Simu kuring, si akachukua simu kwa mfuko aonge nao mtu.
Akareceive.
Akareceive, akaambia mtu, halo, ni aje? Oliver ameshutiwa, tunampeleka Kenyatta.
Hey.
Unaona? Alafu akakata.
Yes.
Huyo msee hakunirudishia simu.
Yes.
So mimi nilikuwa nadhani maybe vile tunaingia OC, alafu vile tunaingia OC wakinipea na OC maybe atapeana simu yangu kama atanipatia kitu kama hiyo. Lakini vile niliingia OC nini kufanywa hizo nini nini, so ambulance unajua unaingia una drop mtu alafu wao wanaenda.
Yes.
So one of those medics mwenye tulikuwa nao kwa ambulance, huyu mmoja wao ndo alienda na simu yangu.
Yes.
Unaona? Cause niko sure pia alikuwa anaona ni kama sita make. Alikuwa na si vile huyu msee amepigwa na pia huyu mwingine pia ako hapa chini na ashadai na pia alikuwa amepigwa kichwa pia.
Yes. Yes.
Walikuwa wanaona tu ni kama sitadai. So huyo aliona tu acha ni kama ajili tu na hiyo simu, unaona? So hiyo time niliambiwa ati nimedischargiwa, ati nafaa kuenda home. Sasa nikashindwa sasa ndapigia nani simu? Mimi mwenyewe sijiwezi, hata siwezi inua kichwa.
Yes. Yes.
Niko tu kwa kitanda nimelala tu, hata si, yani siwezi move.
Yes.
But luckily kuna namba nilikuwa nimeshika offhead, nikapiga home. One of my friends wakakaa mnadinga, wakuja wakanichukua wakanipeleka mpaka home. Kunipeleka hadi home nikatulia. Kesho yake asubuhi, cause nilikuwa nimeambiwa nirudi clinic, bado hapo Kenyatta, nikarudishwa Kenyatta. Kurudishwa Kenyatta, ule doki aliniangalia akani examine akacheki cheki.
Yes.
Ai, akasema hii nini yangu ni serious sana. Akaniuliza kwani nilikuwa, nikamwambia mimi nilikuwa home. Nilikuwa hapa jana, nikadischargiwa, nimeletwa nikakam leo for clinic, nilikuwa nimeambiwa nikuje nifanye niangalie nione vile itakuwa.
Yes.
So huyu doki akaniambia, akashangaa pia yeye nilidischargiwa aje cause hey, hiyo kulingana na hiyo wound vile.
Kwa sababu kesho tunaona bado kuna changamoto, kuna watu wameweka rage ya kwamba kesho kutakuwa na maandamano. Wewe unaweza ambia watu nini kuhusu maandamano hii ya kesho?
Mi naweza ambia tu watu zina kuandamana ni haki ya kila mtu and whoever mwenye ana feel anaweza kuja kwa street ama anaweza enda kwa street ende andamane, watu waandamane na kukuwe na peaceful maandamano.
Yes. Yes. Yes.
Of course maandamano inakuanga peaceful, but kulingana na vile system ya gavana nini vile imewekwa, lazima waweke vurugu ndani ndio ikae watu wanafanya maandamano wanafanya kitu mbaya.
Yes. Yes. Furugu.
Like hiyo day mimi nikishutiwa, mimi nilishutiwa tu nikifanya video coverage tu.
Ulikuwa unafanya TikTok.
Mimi nilikuwa live tu na naonyesha tu TikTok, niko live TikTok naonyesha watu vile vitu zina go down.
Yes.
Then nashutiwa from behind. Nashindwa kwani nimekosea nani ndio nashutiwa? Sija loot, sijafanya anything. Me I'm just taking coverage.
Yes.
Unaona? So story ya maandamano, watu waandamane and gava yetu pia isikie vile watu wanasema. Unaona? Gava isikie vile watu wanasema hizi ma killings zenye saizi zinaendelea, zenye polisi
Police brutality.
wako brutal.
They must stop bana, na hii serikali yetu lazima wawajibike.
Yes. Yes.
Unapata?
So kwa wale watu waja subscribe kwa FJ Media, unawaambiwa wafanye aje?
Naambia watu wa subscribe to support hii FJ Media and unajua kila kitu itakuwa fine, unajua.
Yes.
Watu wa subscribe, watu wa comment, watu wa share.
So for those people who have not subscribed to FJ Media, huyo ni Oliver, huyo ndiye aliweza kusurvive the last sasa ni one year.
Sasa ni one year. Tomorrow will mark one year.
Since tomorrow he will be marking one year since apigwe risasi na apigwe rubber bullet.
Yeah.
It was rubber bullet.
It was rubber bullet.
Aweze kupigwa rubber bullet na aliweza kutibiwa. Mumeona mapicha hapo, sasa yuko sawa. Anasema Mungu yuko na Mungu ni Bwana.
Kweli.
So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, make sure umesubscribe kwa FJ Media kwa sababu hapa ndio news mtakuwa mnapata moto moto.
Kweli.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki. God bless.
Thank you.
Asante sana.
Thanks sana FJ.
Okay bro.
Wazi.
Asante sana.